Beatz Arena kwanza tukianza hapo nyuma kwanza nilivyoanza kuifahamu mimi nilitumiwa link na Ambizo Mandugu Digital Dunga, na Yesu unamfahamu, ni legendary producer.
Yeah.
Akaniambia ba mdogo wangu hichi kitu unaweza ukafanya. Unaona bana. So after hapo nikaingia nikaangalia nikaona ni competition ambayo upcoming producers wanaweza wakapata chance ya kufanya kitu fulani katika
Na nikukumbushe tu, hii ni ya kwenu, ndio maana tukaita upcoming producers hawa. Hautakutana na mtu yoyote ambaye alishawahi labda jina lake kuvuma katika sehemu yoyote kama producer mkubwa, ambaye kwa sababu ili uwe producer ama upcoming producers maana yake ni kwamba unafanya hizi kazi lakini uko chini bado, hatujakutambua, ni kazi zako zinakuwa zinatembea sehemu ndogo sana. Kwa hiyo kwa hilo toa shaka, unakutana na watu kama wewe ambaye unatafuta fursa. Cha kumalizia, unajiona wapi katika Beatz Arena?
Katika Beatz Arena mimi kama mimi najiona mbali.
Naamini kwamba jinsi unavyoonekana ni aina ya mtu ambaye tunategemea kuja kuona mikono yako na wewe baadaye ikitoa watu wengi zaidi, lakini kupitia Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1 ndio itakuwa kama reference au kwamba hapa ndio nimemtoa, au sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah. Ndio tulipoanzia, ni kweli.
Sasa siku unapata taarifa kwamba bwana, kuna mchongo huu hapa, kuna upcoming producers and composers wanatafutwa kwa ajili ya kukuza kile walichokuwa nacho. Hii kwako ilijenga picha gani labda?
Yeah, actually nilipata taarifa kwenye group la Producers Forum. Actually tuna group letu la Producers Forum wa Tanzania kwa ajili ya TPCA, nadhani unafahamu ile association ya producers.
Yeah.
Mr. Solomon aliposti akasema bana, kama kuna tunataka kufanya shindano fulani la remixes. Yeah, kama unahitaji tuma neno acapella kwenye namba yake, then atakutumia afu utatuma. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa naweza nikajionyesha, maana ukiangalia sisi producers wa Bongo marketing ni ndogo, ni ngumu sana kuonekana.
Imekuwa ni ndogo sana na tayari watu wameshakariri majina makubwa.
Ni kweli watu wameshakariri sound za watu wakubwa ambao wameshaendelea, kwa hiyo ni ngumu kutrust sound ya mtu ambaye anachipukia. Lakini nilivyoona hii fursa nikaona ya hii is a platform ambayo tunaweza tukaitumia vizuri, ikatukuza, ikatuonyesha. Naamini Beatz Arena itafikia mahali itakuwa kubwa kiasi ambacho itaonekana hata worldwide na watu sisi kutoka hapa hapa Tanzania tukajulikana.
Bwana, kwanza hongera sana, umethubutu na naamini unaweza, au sio?
Shukrani sana. Yeah, ni kweli.
Of course Beatz Arena Kipaji ni Ajira kwa mara ya kwanza ndio inakuja kufanyika nchini Tanzania, au sio?
Yeah.
Lakini pia ni moja ya project ambayo naamini inakuja kuwaleta vijana pamoja, kuwakutanisha watu ambao mpo katika industry kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Naamini mtakuwa mmetengeneza fursa nyingine ambayo huenda ikawafanya mkatengeneza njia nyingine ikaenda pale, au sio?
Yeah. Yeah.
Unajisikiaje kwanza mpaka sasa ukianza mwanzo wa mchakato mpaka leo hii umefika hapa katika jengo hili la Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1?
Yeah, najisikia poa sana, najisikia vizuri kwa sababu hii inanipa changamoto na inanionyesha kwamba ninakuwa kwenye kipaji ninakuwa na kwenye hii kazi ninakuwa, kwa sababu nilikuwa sijawahi kukutana na Brother Solomon Lamba.
Yeah. Yeah.
Nilikutana naye kuna kipindi tulikutana kwenye kikao cha maproducer, lakini sasa hivi ni mara ya pili nakutana, lakini tunawasiliana sana.
Yeah.
Kwa hiyo nimejenga mahusiano mazuri na Solomon Lamba. Kwa hiyo na Beatz Arena inazidi kunikutanisha na watu wengine ambao nilikuwa sijuani nao, watu wengine tofauti, na nazidi kubadilishana mawazo.
Tofauti.
Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwangu na naamini tutafika.
Yeah, of course tutafika, lakini pia kuna washiriki mbalimbali ambao wametoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali.
Yeah.
Mtu ametoka Ruvuma, ametoka Dodoma, mtu ametoka Zanzibar, amevuka maji, au sio?
Yeah. It's true.
Unaiona wapi industry ya maproducer ambao wanakuja na kitu kama hichi? Binafsi nafurahi kuona wengi ni vijana ambao mmeonesha nia kwa mara ya kwanza, si kitu kidogo. Washiriki ni wengi sana, mpaka binafsi na enjoy kuona jinsi gani ambapo kweli talanta zipo nyingi sana na zinahitaji support kubwa.
Yeah, ni kweli.
Kwako unaitazama vipi hii?
Hii naitazama kwa sababu nafurahi kwa sababu kuona tasnia inakuwa. Unaona tasnia inakuwa na kazi inaheshimika, kwa sababu unakuta watu wanatoka kule mikoani wanakuja huku kujitafuta, ni kwamba wanaelewa kitu tunachokifanya, watu tuliopo huku, na Beatz Arena ni kubwa, ndio imetukutanisha leo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Kitu gani ambacho wewe unique kwako unacho
Mimi nadhani kitu unique kipo, kitu changu cha tofauti. Unajua mimi pia na kitu ninapo produce au ninapotengeneza kitu, na kitu changu maana kifanya ili kionekane kiwe tofauti na watu wengine. Kwa nadhani watasikia,
ambacho kina kupresent wewe kama wewe?
kinipresent mimi kama mtu akisikia anajua huyu Gopa. Kwa watasikia tu.
Sasa unakwenda kukutana na washiriki ambao hukuwahi kuwasikia, umesikia tu baadhi kazi zao kama ambazo zile wewe umetuma, lakini hukuwahi kumuona mtu katika uhalisia wake binafsi.
Moja ya kazi ambazo umezisikiliza kwa washiriki wenzako tofauti tofauti, kuna kazi yoyote ambayo ukisikia unasema ah, mshikaji huyu mbona kama ananitisha hivi?
Wengi nimesikiza nyingi nyingi, wote wanafanya vizuri, wanafanya vizuri tu nyingi. Siwezi nikasema ni nani au nani, ila wengi wote wanafanya vizuri tu.
Wako vizuri. Kwa hiyo unawapa asilimia pia za kufanya vizuri.
Wako vizuri.
Bwana, kwanza karibu sana katika Beatz Arena, Kipaji ni Ajira Season 1. Ni audition ya kipekee sana kwako, unajisikiaje kwanza kufika hapa?
Mimi nafurahi kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa sana wamekifanya, japo baadhi ya watu wanaona kidogo, ila ni kikubwa sana kwa sababu kugundua vipaji vilivyopo chini kuvileta katika hali fulani, hata wale vipaji vya chini wao wanajisikia faraja. Kwa mimi naona ni kitu kikubwa sana.
Ulishawahi kufikiria siku moja labda kutakuwa na kitu kama hichi cha kutafuta upcoming producers na composers?
Hapana, mengi sana wanaga watu wapo, mimi natamani itokee, ila na asilimia watu wengi sana wanafanya ni musician kwa ajili ya wasanii tu,
Lakini wanasahau wanaoandaa.
wanasahau waandaaji, kwa sababu ukifikiria hata muandaaji ndo anatengeneza hadi video, muandaaji huyo producer ndo anatengeneza hadi video, producer huyo ndo anatengeneza hadi show, mtu acheze vipi, lakini mwisho wa siku producers tumekuwa down.
Tumetupwa. Sasa kwako unatoa wito gani? Lakini kwa ujumla leo fursa pekee umepata kupitia Beatz Arena, Kipaji ni Ajira Season 1. Unawazungumziaje?
Mimi kwa kuzungumzia, mimi nazungumzia Mungu azidi kuwapa afya na kuwapa upeo zaidi wa kugundua vitu vingi zaidi, kwa sababu hicho walichogundua wao ni kikubwa sana. Yaani ni kikubwa sana. Mimi ninachoambia nashukuru tu kwa kugundua hichi kipaji cha vijana ambao chipukizi huko mtaani.
Ugumu wa kuandaa kazi unakuwaga wapi sana? Kama wewe unaweza ukatuambia leo kwa ufupi tu kwamba ugumu unakuwa katika sehemu moja, mbili, tatu.
Bro, ugumu unakuwaga pale ambapo unakutana na msanii anaimba afu anatoka off key au kwenye tempo zikakai, kuna kwa ugumu sana kutafuta key.
Na kuimba anajua.
Na kuimba anajua, kuna mtu anajua kuimba na laza kabisa na tuni kabisa tuni ya muziki, lakini akaa kwenye key akai.
Ushakutana na watu namna hiyo?
Wengi sana.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Dodoma, ya makao makuu.
Makao makuu. Safari kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Beatz Arena, Kipaji ni Ajira Season 1, au sio?
Ndio.
Kwanza hongera sana. Naamini umeamini kufanya kile ambacho unatamani kukifanya.
Yeah.
Siku unapata taarifa ya Beatz Arena, ulikuwa katika mazingira gani?
Ndio. Nilikuwa nipo katika page ya Instagram, ndipo nikaona ili post kutoka kwa producer Ringtone mwenyewe kwamba kuna audition ya Beatz Arena. Kwa hiyo nikaamua ngoja nijaribu kuchangamkia tenda.
Producers and composers, au sio?
Yeah man. Yeah.
Upcoming producers and composers.
And composers, yeah.
So far ni issue ambayo inakuja kuwainua nyie, inawakutanisha vijana pamoja ambao mnachipukia katika tasnia hii, au sio?
Yeah man.
Lakini pia ni fursa pekee, huenda leo pia ukaibuka wewe moja ya watu ambao wanatinga katika hatua inayofuata. Lakini kitu cha kipekee, kwa mara ya kwanza nakutana na watu ambao hukuwahi kukutana nao, unajisikiaje?
Yeah. Najisikia vizuri sana mwanangu, najisikia vizuri. Alafu ni kitu fulani ambacho kimetupa sisi kukutana, unajua producers wa mimi kwa mfano nimetoka Kibaha, mwingine ametoka Sinza, Gongo la Mboto, Zanzibar, umeona?
Mwingine ametoka Zanzibar, mwingine ametoka Ruvuma.
Ya mwingine Dodoma nimeona pale. Kwa hiyo tunapokutana kwa pamoja tunapeana ideas mbalimbali ya tofauti.
Yeah. Tofauti.
Unajua mziki ni kitu ambacho kinakuwa kila siku. Kwa hiyo hamna producer ambaye amekamilika. Kwa hiyo tunajifunza vingi.
Na leo hii ni kama fursa kwa Beatz Arena kutoka kwa vijana. Sidhani kama kuna mtu alifikiria siku moja kuja kukutana na show ya kibabe sana kama hii, lakini ni show ambayo of course hata ni wewe binafsi sidhani kama ulikuwa unawaza kuja kufanya show kama hii.
Sijawahi fikiria.
Sasa neno moja kwa Beatz Arena, kipaji ni ajira.
Kwa Beatz Arena naiona future kupitia Beatz Arena, naiona future ya production, naiona future ya mziki, niseme mziki msafi, kwa sababu watu wengi, producers wengi tunafanya mziki lakini kinachozalishwa sio kitu, niseme hatuzalishi vitu vyenye quality nzuri.
Yeah.
So naamini kupitia Beatz Arena tutapata elimu, tutapata vitu vingi. Kikubwa mimi naona elimu. So kama tutapata elimu nzuri, maana yake production pia itakuwa safi. Maana yake tutakuwa tunatengeneza mziki mzuri wenye viwango vizuri vya kwenda kushindana hata kimataifa.
Na mambo yatakuwa poa. Wewe kama producer, lakini upcoming ambaye tunakutegemea kuja, au sio?
Yeah.
Unadhani maproducer ambao wamepita na ambao wapo kwa sasa kwenye game ambao tayari wana majina, kuna sehemu gani ambayo unaweza ukatugusia kidogo tu kwamba wanakuwa labda wanakosea ama unatamani kiongezwe kitu?
Yeah. Mi nitarudi pale pale kwenye elimu, kwa sababu Tumeshawahi kukutana na hizi kwamba watu wengi wameshawahi kufanya nyimbo wakazituma kwenye ma TV ya kimataifa na kazi zikarudishwa kutokana kwamba ni mbovu. Kwa mimi naamini pia kwenye elimu. So Beatz Arena pia naiamini kama ni future ya muziki mzuri.
Of course, kwa sababu Beatz Arena pia tutakuelimisha, tutakuburudisha and then utapata na fursa kwa ajili ya maisha yako mengine baadaye.
Kwanza mara ya kwanza kabisa watu hawakuwa serious na kitu.
Wakajua ni utani, lakini kumbe Beatz Arena kipaji ni ajira.
Hawajua ni utani tu. Ni ajira.
Slogan yetu kwanza ukiangalia unajua kabisa hao jamaa wamedhamiria. Ukishaambiwa tu kipaji ni ajira, hapo unatakiwa usimame.
Ni ajira. Asilimia nyingi watu tulizani ni utani tu. Kwanza mimi nilivyoona ile nikamtumia jamaa wangu, nikamforwardia, umeona hiyo? Akanirusha, akaniambia hizo bana mambo zishatokea mara nyingi sana. Mimi nishafanya lakini mwisho wa siku watu watafuta tu idea mpya. Nikasema haina shida. Wewe kama ushiriki, kwa nini mimi nifanyeje?
Nishiriki.
Nishiriki itakapokuwa mbele kwa mbele.
Sasa leo hii umepata nafasi na ndio fursa pekee. Kitu gani ambacho tutegemee kutoka kwako?
Mambo mazuri.
Mbona umetaja kama umechoka hivi, unaongea fresh.
Mambo mazuri. Sasa tunasubiri wakubwa huko wasikize. Na mambo yanaendaje? Watoto wao majibu.
Au sio?
Bwana, cha kwanza ni toe pongezi kwa uongozi mzima pamoja na ambaye alicreate hii idea. Hicho ndicho kitu ambacho naweza nikawaambia kwa wakati huu, mengine zaidi baadaye.
Labda kuna siku ulishawahi kukaa kupiga story na watu, marafiki, labda ukawahi kuwaza labda kufikiria kuja kutokea show kama hii?
Okay. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza binafsi, yani nilikuwa naona kwamba kuna gap la opportunity kwa sababu kuna watu wanaweza wakaja na idea. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba endapo mtu atakuja na idea akawa na consult producers, maybe wakawa wanaonyesha ni kwa namna gani wanaandaa music, ni kwa namna gani wamefika walipo, challenge ambazo wanapitia. Nilikuwa naona ni kitu ambacho kinagusa maisha ya wengi, hasa wale ambao wako interested na music. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna opportunity ya kitu kama hicho, lakini mimi kama mimi kudiscuss na mtu, sikuwahi.
Kwa ulishawahi kuwaza kwamba ipo siku na sisi tutapata nafasi?
Sure.
Sasa unakwenda kukutana na majaji huko ndani.
Okay.
Kitu gani ambacho unadhani ukikipeleka kitakupitisha katika sehemu ambayo inayofuata, jinsi ambavyo maandalizi yako umeyafanya?
Nafikiri cha kwanza ni utofauti, kwa sababu there's a lot of producers, kila mmoja anapiga vitu, kila mmoja ana uwezo wake. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikakubeba labda ni utofauti. Kitu kingine cha ziada pia ni ubora wa kazi. Kwa kile ambacho unakifanya basi kifanye kwa mapenzi ya dhati, uweze kuhakikisha unafanya kitu ambacho ni bora.
Bila shaka umepata fursa ya kuonesha uwezo wako katika Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Unajisikiaje kwanza mpaka sasa?
Najisikia furaha kwa sababu hii mimi nimeangalia ni kama opportunity.
Ni opportunity fulani ambayo kwako imekuwa ni fursa, lakini kwa mara ya kwanza inafanyika, lakini pia kwa mara ya kwanza na wewe unakuwa moja ya washiriki ambao wanakuja kuianzisha Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1.
Kwangu imekuwa fursa.
Unajiona wapi katika audition hii?
Najiona mbali kwa sababu nikiangalia mimi ndo hata kama mashindano yakienda mbali zaidi, si ndo nabaki watu wa mwanzo. Wakati inazinduliwa si ndo tulikuwa watu wa mwanzo. Kwa hiyo tunaweza tukajiita hata ma legend.
Tukari mshajipatizana majina kwamba sisi ndo tulianza.
Tayari kwa sababu sisi ndo tulianza, hata kama ikitokea hatukufika mbali, lakini sisi ndo tulitambulisha, watu wengine wakaijua.
Yeah, of course. Mchakato mzima labda ukiutazama tangu mwanzo mpaka leo hii mmefanikiwa kufika hapa katika audition, unauonaje?
Mchakato mimi naona unaenda vizuri tu. Tumepokelewa vizuri na kila kitu. Mchakato naona uko vizuri tu.
Ukiangalia sura za washiriki wenzako hapo nje zipoje? Maana ni kama vile umechangamka.
Kila mtu ana ile hamasa, kila mtu anajiamini katika kitu ambacho anakifanya.
Wakati unatengeneza kazi yako ambayo ilikufanya pia uweze kupewa nafasi ya kuja kushiriki katika audition hii, changamoto ambazo umekutana nazo labda unaweza ukashare na sisi.
Ndio. Changamoto unaweza kusema kuna changamoto, lakini changamoto ni kwenye kazi, uanzaji wa kazi. Maana lazima watu wengi wanafanya, lakini wewe lazima ufanye kitu cha tofauti. Na maana changamoto niipata pale nifanye kitu gani ili kiwe kina tofauti na wenzangu. Maana ni kila mtu anafanya.
Unakiamini ulichokifanya katika kazi ambayo umefanya?
Ndio naamini, ndio maana nimefanya. Nisingeamini, nisingejiamini mimi mwenyewe kwanza, hata nisingefanya hiyo kazi.
Sawa. Leo hii sasa unakwenda kukutana na majaji pale mbele kwa mara yako ya kwanza, watu ambao hukuwahi kuanza kukutana nao.
Ndio.
Una Kipi ambacho unaweza ukatuambia umewaandalia special kwamba hiki ninachokwenda nacho pale hatoki mtu?
Mimi ni kazi, kazi tu hiyo ni mimi naiamini katika kazi yangu. Mimi naamini kazi yangu ni nzuri, ndio maana leo niko hapa naamini katika kazi yangu.